Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha katika shule yetu mpya ya Migungani. Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati, shule hii ambayo imejengwa kwa fedha ya mradi wa SEQUIP yenye thamani ya shilingi milioni 584,280,029 toka serikali kuu ilianza tarehe 4 mwezi wa 9 2024 na ilitarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 12 2024. Kwa sasa imefikia asilimia 98.94 kukamilika. Mradi huu unatekelezwa kwa utaratibu wa force account na kwa kufuata utaratibu wa manunuzi wa kimfumo ujulikanao kama NeST. Hadi sasa tangu mradi kuanza tumeshatumia kiasi cha fedha milioni 540,037,568 na senti 45 na salio ni shilingi milioni 44,242,460 na senti 55. Mafanikio: tumefanikiwa kukamilisha vyumba vyote vinane vya madarasa, jengo la tehama na maktaba. Pili, majengo yafuatayo yako katika hatua ya mwisho kukamilika. Kwanza, jengo la utawala. Pili, maabara zote tatu. Tatu, vyoo vya wavulana na wasichana. Tatu, kununua viti na meza vya wanafunzi 100. Nne, tumepata fedha takriban shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kutengeneza vitanda 100 na zoezi linaendelea kutengeneza na tunatarajia kukamilisha tarehe 24 Januari 2025.
Unajua hata kabla hatujaingia kazi inajionyesha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Monduli nimpongeze sana na nimshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Na kazi hii, fedha hizo zimetendewa haki, zimejengewa, imefanya kazi iliyokusudiwa. Na tunamshukuru sana rais wetu. Tumekuwa tukiona mkono wake kila wakati na kila sehemu. Kazi nzuri ya hela nyingi, na watoto wetu sasa wanaenda kunufaika na elimu kwa ukaribu zaidi, badala ya kutembea umbali mrefu au wazazi wasafirishe watoto wao umbali. Sasa hivi watoto wa kata ya Mgungani watasoma Mgungani, watoto wa Mswakini watasoma Mswakini. Watoto, yani kila kata sasa hivi na inakaribia hapa Monduli, inakaribia sasa kila kata, yani ni kata chache hazina shule. Na aliyewezesha haya yote ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana. Lakini kipekee nishukuru pia halmashauri yetu kwa kuendelea kuweka jitihada katika maeneo yote, kwa sababu kila tulikoenda kuna mchango wa halmashauri.